Hiki ni kifo ambacho kila mmoja wetu tutaenda, na Mwenyezi Mungu ametupa mshale wa kutuonyesha kwamba wote tutarudi hapo. Hii pua yetu inatuonyesha hata ukilala kwa mgongo, kichwa juu, kichwa chini, na ni miguu juu, bado tukifunga kamba tutagota chini, kwamba wote tutarudi huko. Sasa tunachotakiwa ni sisi tujiandae kwa ajili ya kukutana na Mwokozi wetu. Lini mumuombee aliyewahi, ili kama bado ana madoadoa ya dhambi, Mwenyezi Mungu ayasafishe, ampokee kwake.
Akizungumza katika adhimisho la misa takatifu ya kumuaga na kumwombea marehemu Padri Mathias Isaka wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco, mkuu wa shirika hilo kanda ya Tanzania Padri Emilius Salema SDB amesema hakuna namna mwanadamu atakwepa kifo na kutaka watu kujiandaa na safari yao ya mwisho kwa kujiandaa vyema na kujenga uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu.
Kuna watu wengi hasa nchi za Ulaya na Marekani, wengi wamejitangazia atheist, wasiomwamini Mungu, wamegeuza mgongo wakamwacha Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu, mkawaangalie, hakuna raha bila Mwenyezi Mungu, hakuna raha. Mali haileti raha. Mwenyezi Mungu mwanzoni niliwaambia, alipulizia pumzi, aliumba udongo alafu kapulizia pumzi. Kwa hiyo ule udongo unaachana na ile pumzi, udongo unarudi alikoutoa Mwenyezi Mungu, mwili, na roho inarudi kwa Mwenyezi Mungu.
Aidha, Padri Emilius ametumia wasaa huo kuwataka waumini kuendelea kumwombea marehemu Padri Mathias Isaka SDB pumziko jema la milele wanapomsindikiza katika safari yake ya mwisho.
Tuna kila sababu kuendelea kumwombea Padre Mathias, na sisi wenyewe tujikumbushe kwamba hiyo ndio njia yetu, hayo ndiyo maisha yetu, tu wasafiri. Tusing'ang'ane sana tukifikiri tutabaki hapa milele. Tumuombe basi Mwenyezi Mungu atutie nguvu, tuendelee kumwombea na tumsindikize tukijua ndio njia yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Awali Padri Mroso akapata wasaa wa kutoa wasifu mfupi wa maisha na safari ya utume wa Padri Mathias Isaka SDB.
Ambapo aliweka nadhiri za kwanza za kitawa tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2002 huko Ethiopia. Baada ya kumaliza miaka miwili ya kichungaji, alitumwa nchini Italia kule Roma kwa ajili ya masomo ya taalimungu yaani teolojia kati ya mwaka 2007 hadi mwaka 2010. Aliweka nadhiri za daima, nadhiri za maisha tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2009 hapa Tanzania kule Dodoma. Alipewa daraja ya ushemasi tarehe 19 mwaka 2010 mwezi wa 6 huko Roma, Italia. Na tamanio lake la kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya altare lilitimia tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2011 alipopewa daraja takatifu ya upadri katika parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa kiwanja cha ndege, jimbo la Dodoma, na Mwashamu Askofu Mathias Isuja.
Marehemu Padri Mathias Isaka SDB alifariki Novemba 27 baada ya kuanguka ghafla akiwa makao makuu ya shirika hilo yaliyopo Oysterbay jijini Dar es Salaam.